Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Hello our good people, hope mko salama. Sisi tuko salama, tunajikaza na kila wakati tunasemanga ni Mungu, Mungu leo, Mungu kesho, Mungu milele na Mungu siku zombo, si ndio? So tunasemanga ni Mungu kila wakati na tunalitukuza jina lake. So reason ya kuwasha kamera ni eti mkubwa ameniambia kwa hapa chini anafika. Kuna jambo ameniambia, kuna jambo ambalo anataka tuzungumzie, jambo ambalo linatatanisha sana, jambo ambalo anataka kuja ku make it clear. Tujue the last way forward, sababu haya mambo yanazidi kuwa magumu, yanatatanisha. Muliona watu wakiwa wamekwama. We, hii dunia si rahisi. Sawa sawa, so tunawakaribisha kabla afike. Kabla afike, si mkuwe mnapiga hata kalaika hapo. Hata unakuwa labda kuna mtu haja subscribe. Ukuwe hata ndio umecomment, umeambia hi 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 hi. Si ndio? Sababu amesema kwa tu hapa chini. Amesema kwa hapa chini. So tuanze kazi. Unajua tunasemanga sisi hukula kamera kila wakati na hata ni kama amefika ama ni nani. Kisikia hivyo najua ni yeye, sababu sidhani nina mgeni mwingine. Sidhani nina mgeni mwingine. Karibu.
Fanyaje?
Niko salama nashukuru. Yes, asante.
Kada.
Umeniambia uko hapa, mimi nikaambiwa mkubwa nianze kazi. Hey, leo umevaa sadi.
Ni Mungu man.
Luku yako, wewe luku yako inakuanga kali mkubwa.
Ah, director.
Yes sir.
Ah.
Mambo vipi?
Uko.
Fresh kabisa.
Ndio kuingia. Unajua juzi Job ameniambia kiatu yangu ni mzee.
Ndio maana hata hujatoa mkubwa na unatoanga wakati mwingine.
Eh?
Director, make sure you do something.
Aliniambia ati kiatu yangu ni mzee. Eh.
Ukaamua kufika Bata ama ni Githurai
Eh? Nikasema acha nimprovie. Eh, hii ni hapa tu Gikomba.
Gikosh kosh.
Chochoroni.
Na naona kama ni ngozi ya nyoka.
Ah, hii ni ya
Hata unaweza jiona vizuri ikifanya hivi.
hizi ya nyoka. Hii ni ya hizi chita.
Chita ama ndovu.
Ni ya wadho.
Hizi ya warthog ni nini? Eh?
Ama haina.
Ah. Yeah, otherwise.
Si tuko salama. Tunajikaza. Tunaendelea, lakini mimi mambo nazidi kuona inanishtua.
Mambo ni ngumu.
Uliona watu wakiwa kwa maana wewe sijaiona kitu kama hiyo kwa maisha yangu mimi. Kukwama.
Mambo ni ngumu, mambo ni ngumu, si rahisi.
Ine mambo iko aje mkubwa?
Mimi niko poa.
Yes sir.
Kujaribu jaribu kusukuma sukuma hapa kule. But shughuli imekuwa mingi, bado mambo imekuwa najaribu tu, najaribu. So
Mimi umenipigia ukaniambia kuna jambo nataka kuja ku clear the air, sijui ku make it clear, nikasema nikugoja hapa tukiwa na director, hata tulikuwa tuondoke tu sababu leo hatujakuwa na kazi.
mimi hata sitaki ati nikae sana juu tuna shughuli na hata nimemaliza nini, nikaona bado masaa imeenda. But sitaki kukaa sana. Kulingana na hii mission venye inaenda, ni kwangu naona inakuwa ngumu. Wewe si unaona zile masaibu zinatupata kila siku. Ndio mimi kitu ya kwanza mimi nilikwambia huyu mzee mimi kumuelewa inakuwa ni ngumu saa zingine.
Lakini unafaa umuelewe. Sio unajuanga job mkubwa ni wale watu kujielezea ni ile ya pole pole.
Nayo unajua kwenye hii mission hata kama mambo ni ya pole pole, hata yeye anafaa aelewe hii mission tunafaa kuharakisha.
Sasa kweli.
Unaona? So na kama unataka kutusaidia na una delay, pia wewe unaweza sikia vibaya.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Mimi sikatai yeye kujieleza inakuwa ni ngumu. Lakini hata kama ni ngumu, kwani mtu itatake 1 year kujieleza?
Ni wapi haswa umuelewi mkubwa? Ama ni
Unajua huyu mzee,
Juu mimi naona
kitu moja tulipokuja hapa ile siku tulimshika, Tulimkujia hapa na tukakuja na ubaya sana. Juu huyu mzee kulingana venye wale nini venye walipotea pale ndani, kila mtu alikuwa na maswali anajiuliza, wao watu wanaweza toka huko ndani aje? Hakuna mtu amewafungulia. Hakuna nini ati imeblokiwa ama hakuna mahali ati kunaonekana kuna mahali walitokea. Wale wafungwa wengine wako huko ndani. Inaweza kuwa aje ati hao watu wawili tu ndio walitoka huko. Venye tulikuja hapa tukamuuliza, hata wewe ulikuwa hapa hiyo siku, na akakataa na akakataa kabisa, na akasema sio yeye.
Lakini nashukuru Mungu, nilisikia ulisema aachiliwe, ameachiliwa, hata alikuwa amenipigia mchana.
Unajua kitu moja Elvis, mi kwangu mi ule jamaa mi sina chuki na yeye.
Yes.
Na si ati ni revenge ati nafanya ama nini.
Kweli.
Unaona? Juu sometimes pia wewe unaweza hata yeye kwa mind zake anafikiria ati ni revenge nafanya.
Hapana.
Mimi si revenge nafanya na sina ubaya na huyo jamaa. Na hata mimi mwenyewe mpaka ni mimi nilipiga simu nikasema huyo mzee mpaka kama ni nguo. Wewe ushaiona mahali mtu anakuja na analetewa mpaka nguo?
Sijai.
Ushaiona mtu analetewa nguo kwa cell ati ya change?
Hapana.
Mimi mwenyewe mpaka nikamkubalia nikasema aletewe nguo. Lakini anatafutilia maneno ingine, anakuja yani anasingizia sana. Nikaenda pale nikaongea na yeye nikamuita. Mimi na yeye na Isaac tukakaa chini. Nikamuuliza, mzee, mbona unatupeleka hivi? Ati hapana, mimi sijui kuna kitu mimi nataka kusema lakini siwezi waambia hapa.
Nataka kuambia.
Nataka tuende mpaka huko kwa senior, mimi nataka niende niongee na mimi nitaongea kwa kamera. Tukamuuliza, kwani? Ati hapana, nyinyi naweza waambia hapa mtanifanyia mabaya. Tukamwambia
Unajua lazima uogope sababu ni nini askari.
ndio tukamwambia tutakufanyia mabaya. Akaniambia hapana, mimi nataka niende niongee kwa kamera ndio kila mtu asikie juu kitu hiki ni hapenia mbaya, kila mtu ajue.
Ajue.
Nikamwambia ndio na sisi ujue hatuna ubaya na wewe.
Twende.
Isaac akaniambia hapana, huyu mzee atuambie kenye anafaa kutuambia hapa before tuende huko. Nikamwambia Isaac, tulia. Si amesema twende huko kama anataka kusema nini kwa kamera. Na juu hatuna chuki na huyu mzee na kenye tunataka anasema atatuambia. Si tufanye nini? Twende. But before akubali, tulisumbuana. Na tukasumbuana sana. Nikamjaribu nikamwambia mzee, ati hapana, wewe Charles uko na ubaya na mimi. Hey, mpaka maneno zingine
Mkubwa, ningetaka nikuulize swali. Wewe umesamehea Jomba, uko na chuki na Jomba kutokana na yale maybe yale mambo ambayo yalikuwa ya mapema yenye alikupitishia, labda uko na si chuki, yani ule uzito bado wa moyo unakuwa bado ukimuona ufurahii, uko na kind of something like that. Unajua kitu kama hiyo ni ya kuita pastor akuja hapa, Pastor Elijah, tu aombeshe, na mimi najua kila kitu itakuwa sawa. Hata mimi naweza omba, tunaweza omba pamoja na Mungu atende jambo.
Mi Kenya naweza kuambia Elvis,
Yes sir.
mimi sina ubaya na Jomba kwa moyo wangu, naona mimi sina ubaya na yeye. Na hata kama nina ubaya, unajua kama mtu anakuwa na ubaya, hii si time ya kufanya revenge. Hata kama ni revenge, tuseme niko na ubaya, hata mimi sina ubaya, but in case tuseme niko na ubaya, do you think this is the right time kufanya revenge?
Mama Ibrahim anaumia.
Ndio nakuuliza, do you think? So mimi kwa moyo wangu binafsi mimi sina ubaya. Na hata kama ningekuwa na ubaya, singetake ati hii advantage nifanye revenge kwa Jomba ili hali kama anataka kutusaidia. Na nikijua kenye Ibrahim ana go through na mama yake, unaona? So mimi sina ubaya na Jomba. Na I think kama yeye kwa moyo yake hajai tokwa na hiyo kitu, juu unajua ukikaa kitu kama kuna kitu we mwenyewe nakwambia tuelekeze vizuri.
But uko na ile kitu ya kujidefend, unasema niko na ubaya na wewe kila time. Unajua yeye mwenyewe ndiye anaishi kunikumbuka. Unaona? Yeye mwenyewe ndiye anaishi kunikumbusha, kuniambia niko na ubaya na yeye, mara ni revenge nataka kufanya alionifanyia. Yaani yeye mwenyewe tu ndiye ananikumbusha.
Na sasa hii mission mkubwa, niulize wewe, unaona tukitumia mkondo gani kwa hii mission? Sababu najua naona upande wa serikali unasema Nanyuki, Jomba amesema Mombasa, na tulipokuwa pale ile wakati wa mwisho tulipopata wale watu wamekwamana, nilisikia wakikiri na midomo yao wakasema kwamba Mama Ibrahim ako Mombasa, na hii ni jambo ambalo Jomba alikuwa ametabiri hata kabla ya hawa waongee, na hawa ni watu ambao mkubwa mlikuwa mmewafanya uchunguzi. Nashangaa ni uchawi ama is it a group of people, labda alikuwa Nanyuki, labda baadaye ni aje kunaenda, sababu mimi sielewi.
Mi kenye najua Elvis,
Yes sir.
hii kazi ya serikali kwangi rahisi. Kwanza kazi ya kuinvestigate kama kuna mtu amepotea na nini inakuwa ni ngumu sana. Juu pia wale watu mnatafuta pia hao si watu ati marenge hivi, ni watu wajanja. Na sometimes wanaweza tumia trick mingi sana kuwa confuse, unaona? So sisi kenye tunatumia, tunajaribu kutrack wale watu walikuwa wana communicate na huyo driver na wenye wana communicate, walikuwa wana communicate na huyu madam na hiyo nini, hiyo sako yote, unaona? So tukijaribu kutrack hizo simu zao zinasema ziko wapi,
Nanyuki.
unaona? Haya, then huyu jamaa mwenyewe ni yeye alipeleka, aliacha Mama Ibrahim ameenda wapi?
Nanyuki. Kwa hivyo alienda
Na I think mimi siwezi kataa, sikatani na Jomba venye kama anataka kutusaidia na venye anasema, na mimi sina shida na hiyo. But hapa huwezi jua kama tunaweza toka hapa twende pale tumko, tunaweza enda either Nanyuki.
wapi?
Nimekwambia tuna track nini? Unajua si binadamu ati tunajua specific ni yeye ako pale. Si ati ni binadamu ako na device yenye tuna track ndio tujue location yenye wako. Ni nini tunafanya? Ni simu zenye wana communicate nazo. So ingekuwa ni binadamu ningekuwa sure nikwambie kama ni binadamu ako na hiyo device ndani yake, ningekwambia huyo binadamu ako wapi.
Nanyuki. Lakini hii ni gadget.
Hii ni gadget. Na gadget ni kitu unaweza enda ubebe hivi na ukijua inatrackiwa uiache mahali.
So in short mkubwa, kuna possibilities mbili. Nimepata point yako. Unajaribu kuna kusema tunaweza enda hiyo Nanyuki tumkose, na pia tunaweza Mombasa.
Tunaweza enda haya Mombasa, hakuna device tumetrack ikatuambia ati kuna nini, kuna signal inatuonyesha kuna wako Mombasa. Unaona? But kama kuna nini device tungekuwa tumetrack tuone kuna Mombasa, kuna juu zilikuwa zimetuonyesha mara ya kwanza Nakuru. Ndio ikatoka hapo ikaenda wapi?
Nanyuki.
Nanyuki. Na huyu driver anatuambia ukweli, alimtoa Nakuru akampeleka mpaka wapi?
Nanyuki.
Nanyuki. Na ukiangalia hizo communication zote juu simu zao tulichukua venye walikuwa na communicate na wale watu. Ni ukweli hao watu walienda mpaka Nanyuki.
Nanyuki.
Na ile simu inapatikana iko wapi?
Nanyuki.
Unaona?
Ama hii game labda mkubwa ilikuwa ishaplaniwa hata kabla tushike. Yaani hata kabla tushike huyo mtu wa ushike huyo mtu wa Probox, labda walikuwa na washa plan kutoka Nanyuki wakijua wako Nanyuki tufanye nini?
Kenye naweza sema,
Waende Mombasa.
unajua siku plan una planning juu wajui kama huyo mtu utamshika. Kenye wanajua, walijua huyo mtu ameshikwa na wakajua hata anaweza wapeana. So in case kama wamejua anaweza wapeana, ile trick wanaweza tumia ni wanaweza toka hapo waende mpaka wapi?
Mombasa.
Kitu yenye wanafikiria sisi hatuwezi weza kujua. Alafu unaona walijua tunatumia sana simu zenye wana communicate nazo. So unaona mtu hata anaacha simu na kuwa hakuna gadget na unaelewa. But ndio nakwambia Unaweza pata hata kuna mtu mwenye ako na hiyo simu na hizo device yeye mwenye wao watu wote venye walikuwa na communicate, upate hiyo nini zimeachwa wapi?
Nanyuki.
But upate maybe kuna ule sasa tena alipewa huyo mama akaenda na yeye.
So what is your view? Wewe unaona aje? Sababu nilisikia ukisema ulipiga simu Jomba aachiliwe. Hata ndio niko nauliza. Maybe hata leo inaweza kuwa ni a day of reconciliation. Yani you speak out. Tukuje sasa tuanze kujua we are going to Mombasa or we are going to Nanyuki.
Kenye mimi nasema, si mimi Jomba nilimwambia, hata si ulisikia nilimwambia hapa, mimi sina haja na hata tuna haja na wewe. Tuko na haja na hawa maabusu wenye tulishika, kama unajua mahali wa. Na hiyo siku hata mara ya kwanza angetuambia hapa tunge nini. Sasa yeye kile kizuri alikuja ndani ndio niseme aachiliwe. After tumetoka hapa tulienda tukaongea na yeye na tukakaa na yeye sana tukaongea. Nikamwambia Jomba. Akaniambia mimi, nikamuuliza mbona ufanye hivyo? Hata kama ungekuja uniambie unataka kunini hao watu, si ningekuachilia? Kama ungekuja hata uniambie twende kwa hao watu tuongee nao na wataongea.
Juu yeye alikuwa anasema aliona unaenda slow sana.
Unaona?
Upande wa serikali unaenda slow sana.
Yeye tukiwa na yeye hapa nilimwambia aje, unataka kutusaidia aje?
Kweli.
Unaona? But yeye hataki kutuelewa, anatuambia hapana, yani endeni. Kama mnataka kwenda huko endeni, kama mnataka. Yeye hata mtu mzuri anakuja Elvis. Ni kama venye unasema alikupata hapo umelala akakwambia unitafute. Si kama angekuwa anataka kukusaidia hiyo siku usiende kuumia, si angekwambia?
Kweli.
Sijui unachukulia hiyo maneno juu Jomba tumekuwa na yeye hapa na wewe ulikuwa kulingana na venye alikuwa ananielezea. Kama ni mtu anataka kukusaidia na ni kama mtu anataka mharakishe kitu, si angeelezea hiyo siku atuelezee vizuri. Hata angetuambia tokeni kama twendeni. But Jomba hapa yeye mwenyewe, hata hiyo siku tulikuja hapa kumshika yeye mwenyewe alisema na mdomo yake anajua Mama Ibrahim ako Mombasa, but ajui ako specific wa.
Oh, yeye anajua mahali mama anajua
Anasema yeye ako Mombasa lakini hajui ako specific eneo gani.
lakini na mimi kuna kitu bado hata sijai kuambia venye kuna kitu ashaniambia. Unajua Jomba ni rafiki yangu. Yeye aliniambia ati yeye akiwekwa tu kwa gari, ati ile wakati takanyanga mchanga, ati ile unajua mimi sijui ni mambo gani. Ati ile wakati takanyanga mchanga ya Mombasa hivi aishike, ati tutajua mahali Mama Ibrahim wako. Ati sasa yeye anajua kwa Mombasa. Juu mimi nilimuuliza, nijaribu pia kumfanya interrogation kadogo kenye naweza ka akili kangu kanaweza fika. Kamuuliza unawajua mahali wako? Akasema mimi ati mkinikanyangisha tu mchanga ya Mombasa hivi, nishike ati hiyo mchanga, ati mimi nitaonyesha mahali.
Sisi hakuna mahali alikuja akatuambia hivyo. Hakuna mahali ametuambia ati tukienda na yeye ati Mombasa ati afike pale atatuonyesha. Yeye alituambia mimi najua ako Mombasa.
Ndio maana nasema Jomba anafaa kuje tu
Na kimahali, mahali yeye, mahali Mama Ibrahim ako, mimi siwezi mwambia ako eneo ati ako, ati nitampeleka mpaka hapa ndiye huyu, lakini mjue ako Mombasa.
kwa Mombasa.
Sasa huko kwingine ni nyinyi. Unaona? So ndio nakwambia tuliongea naye pale nikamuuliza hata kama nikuja kufungulia hawa watu, mbona yani ungekuja kwangu hata uniambie na wacha niende kwa hawa watu waseme ukwe? Nikamuuliza kulingana na wewe, do you think kenye umefanya ni makosa? Kushtakiwa unaweza shtakiwa. Unaona? Na nikamwambia ni makosa. Na siku nyingine asiwaifanya hivyo. Na nikamwambia ndio ajue sina chuki na yeye. Nitasema achili.
Na ukasema na akaachiliwa.
Unaona? Na nikasema na akaachili. Ndio ajue sina chuki na yeye na sina ubaya na yeye. But hata makosa yake kubwa, unajua hata tungembeba hata hiyo siku hapa angetueleza vizuri, atuambie hata mmefanya vizuri, acha na tulimpea time yote hapa mpaka akina Devi, akina Tom hapa alimwambia jieleze, jieleze kwa hawa watu. Si alikataa kujielezea.
Jomba, unaona aje siri tutaenda naye Mombasa tafadhali. Labda na atatusaidia, mimi najua kwa uwezo wa Mungu.
Mimi Elvis, kama kuna kitu mimi sipingi ni kama wewe uko na uwezo Unaweza tusaidia kupata Mama Ibrahim hata kama ni kwa njia gani. Mimi kwangu mi hakuna kitu napinga, umeelewa? Kama Jomba ako ready atatusaidia tuende pale, mimi simpingi na mimi sina shida, but isikuwe tunatoka na yeye hapa tuende pale Mombasa aende akatusumbue. Akuwe tu straight juu wewe unajua huyo mzee, mnaweza ongea na yeye hapa vizuri, mfike pale aanze tena maneno mengine.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.